Maana mawazo yangu,
Maana mawazo yangu, Mungu anasema mawazo, maana mawazo yangu. Ehe.
maana mawazo yangu si mawazo yenu.
Maana mawazo yangu, Mawazo yangu sio mawazo. Kwa hiyo kuna mawazo ya kwako, kuna mawazo ya Mungu. Mawazo ya kwako na ya Mungu lazima yaunganishwe yawe mamoja. Haleluya. Na wewe ukizaliwa mara ya pili, umetoka katika binadamu, umekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo na mawazo kama ya Mungu. Haleluya. Mungu akikuita anaachilia mawazo yake ndani yako, na yale mawazo ndani yako yatafanikiwa na yatafika mahali ambapo Mungu ametaka ufike. Haleluya. Unajua kila kitu, hata dhambi inaanzia kwenye mawazo. Cho kinaanzia wapi? Hapa. Kwenye mawazo.
Amen.
Mwambie jirani yako, mawazo yako yawezekana ndio ngome yako inayezuia upenyo wako.
Mawazo yako yawezekana ndio ngome yako inayozuia upenyo wako.
Haleluya.
Amen.
Usimsingizie mchungaji wa watu, wala usimsingizie Mungu. Useme Bwana naombewa siponi, naombewa. Ajiangalie. Unawaza nini kwanza kwenye afya yako? Ukiambia taarifa za daktari zinakuletea mawazo tofauti. Kwamba ugonjwa huu watu hawaponagi. Mawazo yote kila siku ukilala nawaza. Wewe hauwazaji mazuri. Unawaza njia nyembamba ya mbinguni. Wanawake mabaya tu muda wote wanamwazia tu, labda mwanaume anachepuka anachepuka. Muda wote wewe kazi yako unawaza tu kuchepuka kuchepuka, wazi kwa maendeleo. Muombe basi. Unashangaa na mwanaume kweli kesho anaingia kwenye mtego. Kwa nini mawazo yako? Umeanza kumtengenezea mafilamu ambayo hayaeleweki. Labda fulani. Unaanza kujidanganisha bwana, labda yule dada inawezekana amenizidi mimi urefu, amenizidi mimi umbo, amenizidi mimi sura. Inawezekana ndio yeye, mbona yuko karibu naye sana siku hizi. Kwa hiyo ukiwaza vizuri, ukaweka imani, lazima utafanikiwa. Lazima utafika kwenye kile mahali ambapo Mungu ametaka ufike. Watu wengi wameruhusu baada ya changamoto, magumu, vita, vikwazo vingi, mawazo mazuri yameondoka. Yameanza kuingia mawazo ya kushindwa kwamba mimi sitakai toboa. Yaani hakuna kutoboa hapa, hakuna kuchomoza, hakuna kutoka.